Bwana, sina neno na kujibu kwa haraka haraka, nishaongelea sana hiyo nyimbo kwa sababu imeshatoka before. Sina Neno ni wimbo mimi naupenda sana binafsi. Kuna mazingira ambayo yalikuwa yametokea nyuma, nadhani tunajua wengi. Kwa hiyo ni moja ya wimbo ambao ilibidi niutoe kutokana na maswali mengi ambayo nilikuwa nakutana nayo, nikasema acha niongee kwenye mziki. Lakini pia ni wimbo wa kila mtu. Tunajua sisi wote hapa, kwanza Mwenyezi Mungu, lakini wanawake ni watu, mimi naweza kusema ni watu muhimu sana. Bila wao sijui hata ingekuwaje. Wao ndo waanzilishi, wao ndo wanatubeba sisi miezi 9, ndo tunatokea sisi. Leo tunakuwa hapa JUX nani, lakini kama mama zetu wasingekuwa hawana huo uvumilivu, wangeamua kufanya vitu vyovyote, leo tusingekuwa hapa. Sina Neno ni nyimbo ya kumfariji mwanamke yoyote ambaye anafanya hivyo. Umeshakuwa mama, jitahidi kubadilika, jitahidi kufanya hivi, kufanya hivi. Ni nyimbo ya faraja for every woman ambaye anapitia kwenye hatua ya kuweza vitu vikawa sawa kwenye hali kama ile. Sina Neno ni nyimbo ambayo kiukweli inawafaa sana. Pia na tarehe 7 naongea tena. I say, kiukweli you don't have to miss. Kuna vitu vingi sana. Yaani kila nyimbo unaiona hapa. Si perform tu ile kushika mic naimba. Mnaona ile screen pale. Kuna visuals, kuna mambo mengi sana. Watu watakuja kuyaona ambao hata wengine hamjawahi kuyaona by the way. Tarehe 7 tukutane jamani, vitu viko vingi.
Wewe umeambatana na Fox Alafu kuna kibao, kuna SG, kuna nani?
Fox Medit kiukweli ni producer ambaye naweza nikasema nafanya naye sana kazi. Wote nafanya nao kazi, lakini Fox niko naye karibu sana. Na leo wakati nakuja kwenye press jana nilikuwa naye pia Fox. Na tulikuwa tuna record tena nyimbo nyingine. Unajua mimi nimemaliza hii album lakini na record bado. Na record kila siku. Kwa nilikuwa na Fox jana, tumekesha, nikamwambia Fox sio mbaya, huko kwenye album twende. Pia ni mtu ambaye ana nyimbo nyingi sana kwenye hii album. How many songs?
Nyimbo 5.
Fox ana nyimbo 5 kwenye album. Alafu by the way ni producer mpya unajua. Sasa kwa nini nimemwamini Fox? Ni talent mpya, mawazo mapya. Nyimbo kubwa kwenye album mojawapo ya Conscience kaifanya Fox Medit. Produce, yani ka produce yeye. Kwa hiyo nimekuja naye kwa sababu pia ni part kubwa ya hii album. Cha pili hata yeye, unataka kuongea chochote Fox? Okay. Kwa hiyo naweza nikasema yuko hapa kwa sababu nilikuwa nafanya naye kazi jana, tumeamka naye leo, nikasema sio mbaya uje. Ila everybody is my family. Lunya, I mean S2Keys, Moko, Bobu, maproducer wote, Abba Process, everybody mimi ni familia yangu. Yeah.
Swali la mwisho.
Sawa. Kweli ninachofikiria Tanzania inabidi ni feed kama msanii. Naamini kuna mashabiki zangu wengi sana, lakini pia ni lazima tutoke kama rais wetu wa nchi, Mheshimiwa rais wetu Mheshimiwa Mama Samia kaweza kutangaza nchi kwa njia anayojua yeye, rais wa nchi yeye mwenyewe. Kama mimi msanii, kama na platform kama hiyo, kwa nini nisijaribu kufanya hivyo? So nisijaribu, kwa nini nisifanye? Ni jukumu langu mimi kama Mtanzania nifanye hivyo. Conscience ni Mjamaika, nikiimba na Conscience nyimbo akipost yeye au akionekana yeye ile nyimbo kashirikishwa, kuna mashabiki wake wa Jamaica wanajua kaimba na nani, huyu ni Mtanzania. Wakija Tanzania wataona Zanzibar, Serengeti. Na bahati nzuri mimi ni mmoja wa msanii ambaye kiukweli Tanzania nimenini, kama huko Serengeti nimeenda sana, Mazanzibar, mawapi. Ukiingia kwenye page yangu tukiigusa, e bwana, hapa wapi nishatangaza nchi yangu kutumia mziki, na mziki ni kitu ambacho kinaongea haraka sana. Sababu ya wasanii tofauti tofauti, kwanza ni mziki, cha pili kutangaza nchi yangu, kutangaza mziki wetu kimataifa, na pia kuunganisha dunia kwa kitu kimoja pia. So hiyo ndo sababu kubwa. Njia ninazozitumia ni njia hizo hizo. Kiukweli sio rahisi, kuna ugumu. Unataka kuniambia bwana kaka, mbona umepungua kidogo? Sio kitu kidogo by the way, lakini kinawezekana. Nisitishe watu wakaona labda it's not possible. No, it's very possible. Goals na target, kuna vitu inabidi usacrifice, ujue unachokitaka. Conscience is a very very big artist, international artist. Kwa kifupi, nafanya hivi kwa sababu ya Watanzania, nafanya hivi kwa sababu ya nchi yangu, nafanya hivi kwa sababu ya mziki, nafanya hivi kwa sababu ya generation ambayo inakuja. Mimi kama mfano, everything is possible na inawezekana. Tarehe 7 vitu vingi sana vitatokea.
Sawa. Tukiuliza moja kati ya nyimbo ambazo mimi nazielewa kwenye albamu yako ni Sina Neno. Naomba kusikia kutoka kwako feelings ilikuwaje wakati unatoa video na Sina Neno, ukisikia kitu gani ambacho kinakujia kichwani?
Mwingine kuhusu Alikiba, tuko kwenye process hiyo, ni tayari na timu yake, tuko tayari kunini. Ni kitu tu cha muda na yeye mwenyewe vitu vyake. Sina tatizo na mtu yoyote.
Kama nilivyosema, ratiba zilikuwa nyingi sana za wasanii, vitu vingi na vingi. Inawezekana ikawa moja pia ya sababu, kwa sababu mimi nia yangu nataka kila mtu aweze kuwepo kwenye hili tukio. So sioni, yani sikuona hasara hata wasanii wawili, labda mmoja akisema bwana inawezekana kufanya hivi ili tupate package bora. Mshabiki anakuja hapa tarehe 7 apate package ambayo ana deserve. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa moja ya sababu, kwa sababu Marioo pia ni msanii ambao tunajua wote anafanya vizuri sana na heshimu sana kwenye talent yake. By the way, hata kwenye uchaguzi wa nyimbo, Marioo ni msanii ambaye amenisumbua sana, kwa sababu tuna nyimbo nyingi mimi na yeye sana. Tulikuwa tunasema tuweke ipi, tutoe ipi. Kabidi tugawane, zingine ziende kwenye albamu yake, zingine mimi ni msanii ambaye najifunza sana vitu kutoka kwake, anajifunza vitu kutoka kwangu. So inawezekana kwa pia ni sababu, kama nilivyosema tarehe 7 ilikuwa na sababu ya kuwa hiyo tarehe 7. Kingine kuhusu Alikiba, tuko kwenye process hiyo, ni tayari na timu yake, tuko tayari kwa nini? Ni kitu tu cha muda na yeye mwenyewe vitu vyake. Sina tatizo na mtu yoyote, sina tatizo na msanii yoyote. I'm good with everybody. Alikiba by the way, kama mliona nilienda kwenye nini yake, kwenye album launch yake, ya album yake, and it was so nice. Kwa hiyo nadhani kila kitu kina wakati, kila kitu kina muda wake, lakini kinaweza kutokea chochote kuanzia sasa hivi, na kuna uwezekano pia wa kufanya collab na wasanii wote ambao unawasema. Yeah.
Okay, utaratibu ukoje kwa wale ambao pia tayari washakata tiketi?
Sorry?
Utaratibu ukoje kwa watu ambao pia tayari washakata tiketi?
Na convince na timu yangu hapa, nawaambia kiingilio cha shilingi 30,000 is affordable kabisa kwa Mtanzania pia, kwa hizo meza kwa watu nani, I believe kwa mtu wa burudani ni kitu cha nini, lakini pia wanafunzi, mimi ni mashabiki zangu sana. Kwa hiyo nafikiria ni jinsi gani naweza kuongea na management yangu tukajua jinsi gani wanafunzi wakapata hata basi coupon au discount fulani ili waweze pia kuhudhuria, kwa sababu hichi kitu hakitokei mara mbili tena, ni mwisho wa mwaka mara moja tu. So I'm thinking about that, nita update zaidi, ila nataka kila mtu ahudhurie. Kuhusu usalama, miundombinu iko vizuri sana, ulinzi utakuwa mkubwa sana. Hapa ninavyoongea sasa hivi kuna watu nimewapigia, nilikuwa kwenye gari hapo before sijashuka. Watu wa meza kibao nimetoka kuwapigia, nimewapeleka tarehe ya mbele zaidi. Nikamwambia bwana, sio tarehe 1, ni tarehe 7, kwa sababu kukuwa na meza, idadi kubwa ya meza nilikuwa nimeshaiuza tayari. Na kuna wengine washanunua ticket. Kwa hiyo naweza nikasema ni muda mzuri kwa watu ambao walikuwa taarifa wanayo, sasa hivi wamepata muda wa kujipanga zaidi. Kuhusu kuweza kuendo watu na nini, ulinzi ni mkubwa sana wa watu tofauti tofauti. Mimi kitu cha kwanza kabisa naangalia kwenye show before sijafanya show, asubuhi nitapokea taarifa gani, especially kwenye mashabiki zangu. Sitaki shabiki yoyote aibiwe, sitaki shabiki yoyote azurumiwe, sitaki shabiki yoyote anyanyasike. So ulinzi nimezingatia hilo, na naamini kila mtu ataenjoy, atakuja hapa salama na kuondoka salama. Tunywe pombe, tuenjoy, lakini kama wewe mshabiki pia nisaidie, jichunge na mchunge mwenzako pia, kwa sababu siku ya mwisho hao mashabiki ndio wanafanyaga fujo siku ya mwisho. Kwa hiyo tunywe kwa kuenjoy, tusinywe kwa vurugu, tuenjoy, tusikize mziki mzuri, tulindane sisi wenyewe, sisi wote wa Tanzania na tuna upendo. So ulinzi utakuwepo na burudani itafanyika vizuri kwa kweli. Yeah.
Kingine, Jux umepungua sana, inawezekana katika kuandaa album umepungua uzito sana katika hizi procedure za kuandaa album na nini, pengine umepumzika mazoezi, kwa sababu Jux tulikuwa tunamfahamu alikuwa ni Jux wa matukio ya mazoezi, lakini album kuna namna ambavyo imegusa mwili wako kwa maana ya kupungua uzito.
Aha. Kiukweli naweza nikasema album kwanza sio kitu kidogo. Album ni kitu kikubwa sana, kimechukua muda wangu sana. Sorry. Kimechukua muda wangu mwingi sana kwenye kutayarisha. Msanii yote nakwambia album yenye collabos nyingi ni sio wewe ndo unaamua, mnaamua wewe na msanii mwingine. Kwa msishangae sometimes kwenye album unakuta collab chache, so watu hawataki kufanya. It's a big big work. Lakini inatakiwa kufanya hivyo. Yaani hatuwezi kukimbia changamoto. Kwa ni kweli kukesha sana. Kama unanifuatilia mazoezi nimeacha, sijaenda gym kwa muda. Kuandaa kitu kama hichi kikubwa, kukaa na watu na team. Sometimes ndio hivyo. Kwa hiyo you need to sacrifice kitu fulani kwa nini? Lakini kuanzia leo nikitoka hapa ratiba yangu ya gym inaanza tena upya. Kwa hizi siku 7 kidogo nashukuru Mungu tumesogea. Nitaanza mazoezi na nitanini. Ni kweli nimepungua kidogo, si mchezo. Hiyo performance ambayo inaenda kufanyika hiyo tarehe 7, hata unasema kweli huyu mtu ana deserve kuwa hivi. Nimeandaa kitu kikubwa sana kwa sababu ya mashabiki. Ya, kwa hiyo kupungua nadhani kuna worth it kwa kitu ambacho kinaenda kufanyika. Lakini kikubwa ni kutolala kwa muda, kukosa muda wa mazoezi. Unanifuatiliaga sometimes na post na vitu vya gym, hujaniona gym muda mrefu. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini all in all Nafanya vyote kwa sababu ya mashabiki zangu. Anything for my fans. Tarehe 7 watajua kwa nini imekuwa hivyo, na tunarudi kwenye mazoezi kuanzia sasa hivi. Yeah.
Naitwa Roger. Nimeona kwenye list ya wasanii ambao pia umewashirikisha kwenye albamu yako, sio wasanii ambao pia umetoka nao back in the days, wasanii kama kina Beni, kina Ben Pol, kina Bele. Kwa nini umechukua wasanii ambao pia wamekuja hivi karibuni, wasanii kama kuna Mbosso, nimeona kuna Zuchu ndani.
Yeah.
Target ilikuwa ni nini kuacha hao wasanii ambao pia mara nyingi wengi wanawacompete pamoja na wewe?
Naweza nikasema kikubwa kama ulivyosema, mimi si compete na msanii yoyote by the way. Sina competition na mtu yoyote. Mimi nafanya mziki kwa sababu ya mashabiki zangu, nafanya mziki kwa sababu ya nchi yangu, nafanya mziki kwa sababu ya kutangaza, nafanya mziki kwa sababu ya kuwa mfano kwa vizazi ambavyo vinakuja kwenye industry. Nimeweka hawa wasanii ambao unaona wengi ni wasanii wapya by the way. Kina Marioo, kina Zuchu, kina Lunya. Why new generation sio? Nilikuwa na access ya kufanya kazi na msanii yoyote yule unaomfikiria. Kina Diamond, kina Alikiba, kina nani, msanii yoyote ambaye unamfikiria labda kwa nini nilikuwa na uwe. Lakini sasa mimi kama Jux, kuna wale wasanii ambao inabidi nao wapate nafasi, na hata ukiangalia wasanii wote ambao nimefanya nao au wenyewe wamefarijika hicho kitu mimi kufanya na mimi kazi. Na mimi kwa nimefarijika kufanya na wao kwa sababu nimejifunza kufanya kutoka kwao pia. Vitu ambavyo vinakuwa vipya vinakuwa viko fresh sana. Hata ma producers. Haumuoni Maneke, haumuoni brother labda Master J au brother P-Funk au nani, unamwona Fox Medit, unamwona S2 Keys, unaona maproducer wadogo akina Moko, kwa sababu naamini vitu ambavyo vinakuwa viko fresh vinaweza vikawa vina vitu vipya kwenye nini. Sisi tumeshafanya sana kazi. Wakina Lunya ni watu ambao sasa hivi wana vitu vipya. Kila kitu kina time yake, hatuwezi kubishana nacho. Kwa hiyo sababu kubwa sana hawa watu unawaona hapa ni watu asilimia kubwa wanafanya vizuri sasa hivi, najifunza kutoka kwao na walikuwa wana deserve kwa hivyo. Na wasanii wote ambao labda ulikuwa unategemea utakuwepo, kuna vitu vingi vinafanyika, vingine vinakuja. So sababu kubwa ni hiyo.
Naitwa David.
Yeah.
Hongera kwanza kwa albamu yako ya Beats na upande wa streaming inafanya vizuri sana Swali langu mimi linakuja kwamba Marioo nimeona katika hii nyimbo 16 amepata shavu kubwa sana.
Yes.
Watoto wako karibu wako na Marioo. Lakini pia wakati nasikiliza albamu hii bwana, nilikuwa na director wangu akasema bwana, nimetamani katika nyimbo 16 nyimbo hata 17 ilikuwa Jux na Diamond, kwa sababu produce yao pia nzuri, ukiangalia nyimbo yao, nyimbo yako na Diamond. Kwa hiyo tutarajie baada ya kumalizika kutoka hii albamu inayofuata Giants watakuwepo ndani au ndio kwa sababu mnawapa nafasi pia new generation?
Kama nilivyosema, nilikuwa mfano wako mzuri ulikuwa unasema kutokana na ukaribu. Diamond is my friend kweli. Tunafanya vitu hata nje ya mziki zaidi, biashara na vitu kama hivyo. Nilikuwa na kila sababu, nilikuwa na uwezo wa kufanya nyimbo na msanii yoyote ambaye namfikiria. Kwa hiyo naweza nikasema hii pia ni sababu ya kuwepo hawa wasanii, pia ni sababu. Ni lazima tuwamtengeneze Jux mwingine. Ni lazima tumtengeneze Diamond mwingine. Na hiyo inatokana kutokana na nafasi ya kazi ambazo wanazipata kwenye ukubwa. Mimi kufanya kazi na mtu kama Lunya, na waaminisha mashabiki zangu kwamba Lunya ni bora sana pia. Japo ni bora Lunya. Kwa hiyo inamsaidia Lunya pia kwa upande wake. Mashabiki wa Lunya nikifanya nao mikazi wanaamini kwamba Jux ni msanii ambaye hata sasa hivi pia hata Lunya mwenyewe anaweza kufanya naye kazi kutokana na generation yao wanaofanya muziki. Kwa hiyo hiyo inasaidia kwa wote. Sio kila siku tuwe sisi sisi, inabidi wasanii wengine pia wawepo. Kitu chochote kinaweza kutokea kwenye ukubwa zaidi. Naweza nikafanya kazi na Simba muda wote na anything can happen. Naweza kufanya kazi na msanii mwingine yoyote ambaye unamfikiria anaweza kuwa nini, naweza nikafanya. Lakini kikubwa kwa sasa hivi inabidi industry ikue, tuwe wengi, twende wengi ili tufike sehemu ambayo tunataka. Kama ndoto yetu kumziki kuupeleka mbali, tunabidi tushirikiane na watu wengine, tuwe jeshi kubwa zaidi. Yeah.
Umemwona Conscience? Conscience ni msanii ambaye yuko mbali sana na mambo yake ya Jamaica. Nikamwona Gerald Reptile pia anafanya ni mwenye asili ya Haiti.
Yeah.
Yaani nimeutazama muziki wa Jux, alafu nikatazama hayo mataifa.
Yes.
Naona